Mwanadada Zaylissa hajataka kuficha hisia zake, kuficha yale yaliyo katika moyo wake, na ameamua kuyaweka hadharani, ikiwa ni muda mfupi mara baada ya kuwa ametuonesha picha na video akiwa anafunga ndoa pamoja na mumewe. Sasa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa kwake yeye Zaylissa ameandika ujumbe, Bismillah, alhamdulillah, mashallah, thank you baby for choosing me, akimaanisha kwamba kwanza anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakini pia anamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema mashallah, alafu anamshukuru huyo bebi wake kwa kumchagua yeye, na anasema kwamba kama nilivyokuambia na sitoacha kukuambia, wewe ni tofauti sana, yani mno, umenionyesha tofauti ya mwanaume na mume, wewe ni bora, ni mmoja katika mamilioni, una upendo, una huruma, umenikamata zaidi kwenye kunipenda mimi na familia yangu. Wewe si mume tu, ni baba bora wa familia. Naamini kwamba wewe ndo mwanaume au mume niliyekuwa namuomba Mungu kila siku, na ndio sababu nakuita wewe ni jibu la maombi yangu. Mungu atuweke tuzikane insha Allah. Wewe ni wa mwisho na kuambia kila siku, ninamaanisha tumaini langu la mwisho liko kwako Said. Nakupenda sana mume wangu. Afu akaweka emoji za kopa pale na kisha akawa amemtag. Comments zimekuwa ni nyingi sana kupitia hii posti ya furaha, posti ya kumshukuru huyu mumewe kutokana na namna ambavyo amekuwa mwema kwake na kuelezea ahadi ambazo amekuwa wakipeana. Sasa huyo ni Zaylissa. Tukibakia hapo hapo, nikapita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Maimartha Jesse. Yeye anasema kwamba Zaylissa kumshitaki Manara kupitia Kibatala alipwe bilioni 2. Yaani Zaylissa huyu anataka kumtumia wakili Peter Kibatala ili kumshitaki Manara, amlipe fidia pengine ya kiasi cha fedha cha bilioni 2. Sasa Maimartha akaendelea kusema, kumekucha kweli, mapenzi yakiisha unabaki uadui, na Ramadhani yote hii mambo kwa ushahidi. Amemaliza kwa kusema hivyo bila kuelezea kiundani hasa ni nini ambacho kimetokea. Comments pia zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akisema la kwake. Sasa kitu gani ambacho kinafuata hapo? Tunafuatilia kujua hasa kiundani nini kipo, nini kimejiri, imekuwaje mpaka anataka kumshtaki. Lakini kubwa zaidi ni ujumbe ambao ameuandika bibie Zaylissa kwenda kwa mumewe huyo mpya. Tunafahamu hapo nyuma kidogo alikuwa katika ndoa na Manara, lakini pia nyuma tena kidogo pale alikuwa na ndoa na Dulla Makabila, msanii wa nyimbo za Singeli.